Fresh.
It's another beautiful Monday kwenye Refresh and we have moja kati ya DJs bora, RJ the DJ RommyJones, ambaye amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV. As we know, currently amekuwa miongoni mwa wasanii au waigizaji ambao wamekuwa wakimake headlines kupitia kazi yake ya uigizaji kwenye filamu ya Kapuni ambayo anacheza kama character Jordan, and kiukweli amekuwa akifanya poa na watu wamekuwa wakipenda, na ni kitu ambacho probably watu wengi hawakufahamu kutokana na kuwa into music fully, akiwa pia kama personal DJ wa Diamond Platnumz. Lakini probably you tell us, uigizaji wako ni kitu ambacho you've always wished kuja kufanya au ni kitu ambacho kimetokea tu just recent?
Mimi toka na shoot Mbagala ile, nilikuwa najua kabisa. Yaani mimi ndo mtu ambaye nimewaziwa kwamba bana Rommy kwa sababu anapenda kama vitu vya kuigiza hivi kwenye Mbagala tukimweka tafiti sana. Na ndio maana ukiangalia kwenye Mbagala ilikuwa kama watu wengi kwanza walijua ni kweli ni mtu ambaye KAMCHUKUA MWANAMKE WA DIAMOND kutokana na uhalisia aliofanya mule. Kwa hiyo tukaendelea, nikawa nafanya fanya video kadhaa kadhaa, kuna video za kina Kasim Mganga, kuna video nyingi nyingi tofauti tofauti. Lakini sasa ikafikia muda kwamba nikaona kwa nini nisiingie kwenye filamu kabisa? Nikaona kwa nini nisiingie kwenye filamu kabisa? Nikaona itakuwa ni sawa, lakini wacha niendelee kwenye career ya DJ kwanza, niisogeze, niipush, ikifika sehemu ambayo naweza nikasogea pembeni nikafanya pia filamu at the same time nikafanya pia DJ, kwa sababu huwezi ukasema unachagua kitu kimoja kwa maisha sasa hivi. Kuchagua kitu kimoja pia ni uongo. Kwa hiyo ikafika kipindi tukakaa chini na Lamata, nikaja nikamwambia Lamata, akaniambia basi nimekuelewa, nitafikiria, nitakuangalizia sehemu ambayo unaweza ukafit, tukafanya kazi. Ikafika right time nikapewa Kapuni series, ndio tunaendelea kufanya hivyo alhamdulillah.
And it's safe to say kwamba scene ambazo unaigiza au character ambaye unacheza kama Jordan probably inaweza ikawa moja kati ya character interesting, lakini pia the other side moja kati ya characters ngumu. Vipi kwa upande wa maisha yako halisi? Mke wako anazungumziaje the fact kwamba akikuona kwenye TV ukiigiza vile and stuff like that, haileti mtafaruku wowote nyumbani?
Tukitaka kurudi kwenye upande wa uhalisia, upande wa kufikisha tasnia mbali na upande wa uhalisia pia, ni lazima vitu vyote vikubaliwe. Na mke wangu sio mtoto mdogo, mke wangu ni mtu mzima, kwa anafahamu kwamba hapa ni kuna sehemu ya kazi, hapa kuna sehemu ya kazi. Siwezi nikaposti picha ambayo haihusiani na chochote alafu nikamkisi mtu. Ile inaonekana kabisa pale una kisi, lakini ile sio kisi ambayo ni deep kiss, cha kwanza. Cha pili, nyuma ya kamera kuna kina Faridi Uwezo, kuna kina Selemani, kule nyuma kuna kina Lamata. Utakisi vipi? Yaani sijui hata kama pia utapata hisia, sio rahisi kwa sababu kuna watu nyuma kibao. Kwa ile ni wewe kuonesha kama uko peke yako kwenye scene, lakini nyuma behind the scene hakuna mtu mmoja, kuna watu wengi. Kwa hiyo ndo mke wangu pia anaelewa kwamba pale mume wangu kafanya kazi nzuri
But also moja kati ya characters ambazo unaigiza kwenye Kapuni series ni kuplay part kama Kibenten. Labda utuambie ni maisha ambayo umeshawahi kupitia au unayapitia, kwa sababu umeonekana kama kuiwezea sana hiyo character. So labda you tell us, kuwa Kibenten ni kitu ambacho ushawahi kupitia ama it's just kwenye swala zima la uigizaji and stuff like that?
na alivaa hilo jina kwa sababu sio Ben 10. Nitoe mfano kwamba zamani ilikuwa tukiendaga club hivi nini, ukiwa huna hela lazima utataka juu chini ushike glasi ya pombe au ushike bia moja kwa sababu huna hela. Kwa ukishika ile watu wanakuona kwamba unakunywa, unalewa nini, umeshanielewa. Lakini ukiwa una hela zako ukaenda club na hujashika chochote na una enjoy kwa sababu mimi leo sijisikii kunywa, umeelewa. Lakini ikiwa hauna, ndio maisha yako mabovu. Kwa hiyo lazima utafanya juu chini ushike kinywaji cha aina yote, mtu akuone kwamba da Rommy naye ana ball humu ndani. Kwa hiyo ninachozungumzia ni kwamba kwa sababu mimi sio Ben 10 katika maisha halisi, ni mtu ambaye anafanya kazi, natafuta pesa na familia yangu, unajua zile nalipia kodi, nalipia maji, nini vitu kibao. Kwa hiyo ni rahisi, as in rahisi mimi kusema Ben 10 kwa sababu sio kweli. Ila ningekuwa ni Ben 10 kweli, hata Lamata ningeona kama Lamata hizo scene unatuchoresha. Sijui umeelewa point. Kwa kitu ukiwa unakifanya kweli, afu mtu akikufanyia akikwambia ukitumie, unaona kama Lamata siwezi. Kwa hiyo ile sio kweli, ndio maana hata najiita rais wa Ben 10, rais wa nini.
Lakini kitu kingine ambacho tumenotice kutoka kwako ni the fact kwamba umekuwa too dedicated sana kwenye upande wa uigizaji kwa sasa hivi kuliko kwenye upande wa muziki. And that's after wewe kuachia Bora Iwe ya Baraka the Prince, lakini pia ukaja ukaachia Good Time Drip ambayo umewashirikisha Country Boy, Queen Darling, Gigy Money, Abba na wengine kibao. So you tell us, labda je, tukutegemee wewe kustick kwenye upande wa uigizaji more kuliko kwenye muziki, au labda utuambie plan zako, unawezaje kumaintain hivi vitu vyote viwili, kwa sababu tunaona kama vile kwenye upande wa muziki sasa hivi sio sana kama ilivyokuwa kwenye uigizaji.
Kwa sababu kwanza Nafanya final touches ya album yangu ambayo inaitwa Changes, mabadiliko. Nafanya vitu vya mwisho mwisho kabisa hapa. Namalizia mixing mbili tatu za nyimbo, nyimbo ziko nyingi, nyimbo mbili tatu, na pia kuna watu kadhaa na tukiwa nikaa nao chini tumalize mikataba kadhaa. Apart from hivyo pia kuna sponsors wa kusogea sogea nao, kuongea nao, kwa sababu kwenye album kuna wasanii wengi sana, na wasanii wengi kutoka Nigeria, kutoka America, kutoka South Africa, kutoka Ghana huko. Kwa ninachotaka kujaribu kufanya taratibu, kila msanii ambaye kaimba mule aweze kuja siku ya uzinduzi. Na uzinduzi nimepanga kwamba sitofanya kama lounge fulani hivi ndogo kwamba bana twendeni kwenye lounge tukakae tufanye nini launch. Hatutafanya kwenye lounge, tunaweza tukafanya uwanjani kabisa kama ikawa ni festival. Umeona? Yaani ni aina moja ya tamasha kubwa. Kwa kama tamasha kubwa lazima tufanye taratibu taratibu taratibu. Kwa ndio maana nimeona the time nafanya mixing, nafanya final touches ya album, wacha niipe muda kapuni.
And speaking of Changes album ambayo umeizungumzia, tarehe rasmi ya kutoka tayari ishakuwa confirmed?
Nadhani muda si mrefu nikishamaliza final touches ndo nataka kuja kusema kwamba bwana ni mwezi fulani, siku fulani, tarehe fulani ambayo itakuwa kiwanja fulani na atakuwa huyu na huyu na huyu na huyu.
Refresh.